بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, na leo tuko katika darsa ya 28 ambayo anasema hal ya'lamu al-ghaiba ahadun, je, anajua mambo yaliyojificha yalikuwa ya ghaibu na hayaonekani, yeyote yupo anayejua? Aljawabu anasema la ya'lamu al-ghaiba ahadun illa man atla'ahu Allahu min ar-rusul, hakuna anayejua ghaibu yoyote isipokuwa man, yule ambaye atla'ahu Allahu, atakayemuonesha Allah min ar-rusul, tena katika mitume. Allah katika mitume atakayemuonesha mambo ya ghaibu mwenyewe kamfanya ajue, basi ataweza akaona, lakini hakuna mwenye anaweza kujua hivi hivi tu, hakuna yoyote. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, alimul ghaibi, yeye Allah ni mjuzi wa mambo ya ghaibu. Fala yudhhiru ala ghaibihi, hamdhihirishi juu ya mambo yake ya ghaibu yaliyojificha ahadan, yoyote, illa isipokuwa man irtadha, yule ambaye aliyemridhia mwenyewe Allah, min rasuli, katika mitume, huyu ndo anaweza akamdhihirishia mambo ya ghaibu. Kwa hiyo la ya'lamu al-ghaiba ahadun illa man atla'ahu Allahu, hawezi kujua ghaibu yoyote yule isipokuwa yule ambaye Allah mwenyewe tu atamuonesha hayo mambo ya ghaibu, minar rusuli, katika mitume. Kwa ushahidi wa aya hiyo, alimu ghaibi, yani Allah yeye ni mjuzi wa ghaibu, fala yudhhiru ala ghaibihi, haidhihirishi juu ya mambo yake ya ghaibu, ala ghaibihi ahadan, ala ahadin, yani hamdhihirishi juu ya mambo ya ghaibu ahadan, yoyote hamuoneshi, illa isipokuwa anamuonesha man irtadha, yule ambaye alimridhia mwenyewe Allah kumuonesha mambo ya ghaibu, tena min rasul, katika mitume. Katika mitume anayemridhia mwenyewe ndio atamuonesha mambo ya ghaibu, si kila mmoja atajua mambo ya ghaibu. Suratul Jinni aya 26 mpaka ya 27. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ya'lamu al-ghaiba, hakuna anayejua mambo ya ghaibu illa Allahu, isipokuwa Allah. Hadithun hasanun rawahu Tabarani, ameisimulia Imamu Tabarani. Kwa hiyo mambo ya ghaibu, mtu anayedai kujua mambo ya ghaibu huu ni mkadhib, maanake anajifanya yeye na ushirika na Allah tabaraka taala, kwa sababu Allah peke yake ndio anajua ghaibu, kathibitisha hilo Allah mwenyewe kwamba alimu ghaibi, yeye ndio mjuzi wa ghaibu. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hamdhihirishi juu ya ghaibu yoyote, illa isipokuwa anamdhihirishia man irtadha, yule ambaye alimridhia, mir rasuli, katika mitume, sio katika binadamu tu yote, mitume, katika mitume yake mwenyewe Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo akathibitisha hilo kusema la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah mwenyewe. Sasa mitume sio kwamba wanajua mpaka amdhihirishie mwenyewe mambo ya ghaibu ndo anaweza akaona. Na hadithi ya katika darsa ya 29 swali anasema hal nalbisu alkhayta walhalqat lishifai, je, tuvae sisi nyuzi na vitambaa hivi kwa sababu ya kutafuta ponyo? Yani kama mfano hirizi vile zikafungwa au nyuzi wanafunga watu mikononi humu. Anasema la nalbasuhuma, tusivae viwili hivyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Fa in yamsaska Allahu, basi ikiwa atakupatisha we Allah bidhurri, dhara yote, yani Allah atakugusa kwa madhara yote akajalia yakupate wewe, fala kashifa lahu, basi hakuna kuweza kuondoa madhara haya illa hu, isipokuwa yeye mwenyewe Allah tu na anaweza kuondosha. Kwa hiyo kwa kuvaa hilqa hiyo vitambaa au kuvaa nyuzi kwa sababu ya kushifau kuondosha maradhi, haviwezi kuondosha isipokuwa Allah mwenyewe ndio anayeweza. Kwa hiyo tusimjalie Allah washirika tukaweka vitu kama hivyo. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na ikiwa Allah atakupatisha madhara yote yale, fala kashifa lahu, basi hakuna wa kuliondoa dhara hilo illa hu, isipokuwa yeye mwenyewe Allah. Suratul An'am ya 17. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, amma innaha, ama hakika hivi hiyo khaitu au huo Huo uzi au hiyo kitambaa kujifunga, la taziduka illa wahnan, haitakuzidishia wewe isipokuwa wahni tu, yani udhalilifu tu, itakuzidishia wewe udhalilifu tu basi. Ambidhha anka, itupe, iondoshe na karibu yako, ondosha, usivae. Fa innaka law mitta, hakika yako wewe lau utakufa, ma aflahta, yani ukiwa utakufa na kitu hichi unacho, ma aflahta abadan, basi hutoweza kufaulu milele, yani hutofaulu wala hutofanikiwa maisha yako yote kama utakufa na hicho kitu bado umeendelea kukivaa, umevaa uzi au kamba au kitambaa chochote kile mkononi kwa sababu ya kutaka shifaa au kinga fulani, basi hivi havikuzidishii isipokuwa wahn, kwa udhalilifu. Halafu na lau kama ungekufa wewe na hicho, ma aflahta abadan, basi usingeweza kufaulu milele, huwezi kufaulu na kufanikiwa kabisa. Hadithu sahihu rawahu al-Hakim, ameisimulia Imamu Hakim, wa sahahahu, na ameisahihisha, wafaqahu Dhahabi, na Imam Dhahabi ameiwafiki hadithi kuwa ni sahihi. Kwa hiyo hatukubaliwi kuvaa ikiwa uzi uliofungwa au kitambaa chochote kile, mfano hata hizi tarasimu hirizi, basi hivi havitakiwi kwa sababu ya shifaa au kwa sababu ya kutaka kinga, kwa sababu hivi haviwezi kuleta madhara yote wala manufaa ya aina yoyote hawezi kuleta, bali itakuwa ni ingia katika shirki, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala tu. Kwa hiyo tusivivae vitu hivyo, na tujue kwamba hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah tu, isipokuwa yule ambaye aliyemridhia mwenyewe Allah kujua ghaibu, tena katika mitume aliowaridhia mwenyewe. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.